Habari mtazamaji wa Ngasa Online TV, mambo vipi? Leo ni siku nyingine tena ninakuletea magazeti, ikiwa leo ni Januari 17 ya mwaka 2022. Niko mkononi mwangu na magazeti mbalimbali na ninaanza na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa, chekeche la uspika, vikao vya uamuzi kwa chuja wagombea vyaanza leo. CCM mmoja ADC achukua fomu. Habari hiyo ipo katika gazeti la Mwananchi. Soko la Karume la teketea, wamachinga walia hasara. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Sababu daraja la 4 kufunika kidato cha 4. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 2. Kesi za Sabaya Mbowe leo tena. Habari ipo katika ukurasa wa 6 hadi wa 8 gazeti la Mwananchi. Serikali ya hakiki mkataba mradi wa Bagamoyo. Habari hiyo ipo katika gazeti la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa, miradi ya kimkakati yazidi kuchanja mbuga. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 3. Samia atajwa taarufu ya maendeleo, apewa tuzo. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 2. Ole Sabaya na wenzake leo kuanza kujitetea. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Mabilioni yateketea moto soko la Mchikichini. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 2. Ikulu Chamwino kukabidhiwa Mei 22. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo. Magonjwa ya ngono tishio migodi ya Chunya. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Gwiji la habari Tanzania. Nikiachana na gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa, Shaka asema Rais Samia ni turufu ya maendeleo. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 2. Soko Mchikichini la teketea, Waziri Bashungwa atoa siku 7 za uchunguzi, awapa maagizo MRC. Habari hiyo ipo katika gazeti la Uhuru. Behewa 5 za pinduka, mtoto afariki dunia. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 6. Siri ufaulu kidato cha pili St Matthew kuweka rekodi. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Rais Mwinyi ziarani Falme za Kiarabu. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 3. Dodoma yatekeleza agizo la Dr. Mpango. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 3. Ujenzi Ikulu Chamwino sasa wafika 91%. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru, ukweli daima. Nikiachana na gazeti la Uhuru na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Pressure uspika CCM usipime. Mpina koleza moto akichukua fomu, ataja sifa za spika anayehitajika kwa sasa, akerwa na waraka wa fitina. Vikao vya CCM kuanza kuwajadili leo. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Uchunguzi moto soko la Karume kwa siku 14. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Serikali yatetea ujenzi kiwanda cha mbolea. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 3. Marekani Japani zatoa tahadhari ya tsunami. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 19. TANESCO yawahakikishia vijiji kupata huduma ya umeme. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 7 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikiachana na gazeti la Majira na kamata gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Ni janga moto ateketeza soko la Mchikichini, timu yaundwa kuchunguza Samia mpango wa tuma salamu. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Wakulima wagoma kuuza korosho. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Wiki ya mchujo uspika. Habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. RC asisitiza wananchi kuchanja uviko 19. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Nikiachana na gazeti la Nipashe na kamata gazeti la Jamvi la Habari. Serikali yajipanga program za kukuza ujuzi. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Rais Samia Suluhu ya maendeleo asema shaka. Habari hiyo ipo katika gazeti la Jamvi la Habari. Ujenzi Ikulu ya Chamwino wafika 91%. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Serikali kufanya uchunguzi chanzo cha moto soko la Karume. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 3 gazeti la Jamvi la Habari. Mtazamaji, nahitimisha hivyo magazeti ya leo kukuletea katika kurasa za mbele. Endelea kufuatilia Ngasa Online TV, utaendelea kupata taarifa mbalimbali za magazeti kila siku asubuhi nitakuwa nakuwekea hapa. Jina langu ni Abdallah Juma, tukutane wakati mwingine.